Naitwa Lello Mmassy, ni Mtanzania na ni mshindi wa kwanza wa tuzo hizi za Mabati mwaka 2019 katika kipengele cha uandishi wa riwaya. Kwa hiyo riwaya yangu ya Mimi na Rais imeshinda nambari 1. Kwanza niseme nina furaha sana kwa ushindi huu na nawashukuru majaji na wale wote waliohusika katika utaratibu mzima wa kuwapata washindi. Riwaya yangu ya Mimi na Rais ni riwaya yangu ya kwanza kuiandika na imeshinda. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani furaha ambayo ninayo.
Ilikuwa na maudhui gani?
Okay, riwaya Mimi na Rais imejikita kuangazia masuala ya uongozi kwa maana utawala bora, masuala ya diplomasia na masuala ya usalama. Na kimsingi inajikita kwenye kukumbusha wajibu wa wananchi, wajibu wa watawala, wajibu wa vyombo vya ulinzi na usalama katika kukuza demokrasia, katika kukuza utawala bora, katika kuwaletea maendeleo wananchi wake. Kwa hiyo ni tunaweza kusema kwa ujumla ni riwaya ambayo imejikita kwenye siasa. Ni riwaya ambayo imejikita kwenye siasa na nimeiweka katika context ya bara la Afrika. Kwa hiyo nimeiset kwenye nchi ya kufikirika lakini ambayo iko ndani ya bara la Afrika. Ndio.
Unatarajia kuendelea wito wako ni upi kwa watu ambao pengine hawajaamini matuzo kama haya?
Kwanza niseme tuzo ya Mabati ni moja ya tuzo, niseme ni tuzo ambayo naijua kubwa kwa Afrika ya fasihi. Na wale wote ambao waandishi ambao labda ni chipukizi au ni wazoefu lakini hawajawahi kushiriki kwa tuzo hizi, niwape wito kwamba washiriki. Tuzo hii iko kila mwaka. Hata mwaka huu ikifika mwezi wa 9 hapo watafungua tena watu watume kazi zao. Ninaomba watu watume kazi zao. Ni tuzo ambayo ni nzuri, ni tuzo ambayo inatupa fahari sisi wapenzi wa Kiswahili.
Asante sana.
Asante sana.